يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, kwanza tuwe tayari ni wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema kubwa ya Uislamu, kwa sababu mwanadamu katika neema zake kubwa ya kwanza, kabla ya kuangalia maisha yake yalivyokuwa au maisha yake yanapokuwa au yatakapokuwa, ni yeye kujiangalia kiimani na kiitikadi, uko katika mwongozo gani wa dini ambayo kwamba anaishi nayo katika hii dunia. Sasa mimi na wewe, mbali ya kuwa hatuna utajiri, mbali ya kuwa hatuna majumba, mbali ya kuwa kuna misukosuko katika maisha yetu, lakini neema ya Uislamu ni neema ambayo kwamba ni kubwa, kwa sababu hakuna dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakayoangaliwa isipokuwa dinul Islam. Limadha? Lianna dinul Islam, kwa sababu dini hii ya Kiislamu hiya dinu salam, nao ni dini ya amani. Ndio pale utakapokuja wewe katika kuingia katika Uislamu kwako, bali ya kuangalia kabila lako, bali ya kuangalia rangi yako, utakapomsalimia Muislamu mwenzako unamwambia assalamu alaikum. Wakati wa wewe kuna dini ambazo kwamba au kuna lugha ambazo kwamba unaweza kuisalimia kwa hii kauli ya assalamu alaikum, lakini shaair islamia, yani nembo ya Kiislamu, slogan ya Kiislamu, mbali ya kuwa wako na lugha mbalimbali ya makabila yao, lakini kusalimiana kwao sio wakisema amani iwe juu yao au amani iwe juu yako, nasikia assalamu alaikum. Hii ni neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuchagulia mimi na wewe. Kwa hivyo yastahili kujivunie kama Waislamu, kwa sababu ni nuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia mimi na wewe. Lakini baada ya Mwenyezi Mungu kutujalia kutuingiza katika dini ya Kiislamu na vile vile kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuingiza katika jahazi, na jahazi ile ndani yake ikawa ina tundu kwa kila maeneo, mara inaingia maji inatolewa, mara kwenye tundu ile inazibwa, mara kwenye tundu ile inatokea nyingine tusiyokuwa na matarajio nayo. Lakini jahazi kama ile bado inafanya nini? Inatembea kwa kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wenye jahazi basi ni mimi na wewe ambayo kwamba tuko kwenye jahazi hiyo, na jahazi yenyewe ni dunia ambayo kwamba tumeingia ndani yake. Matundu ya jahazi hii ya dunia ni yale mabaya au mazuri ambayo kwamba tunayapata katika maisha yetu, kwa sababu maisha yetu tuko tofauti, kama mithalu misht wanavyosema wa ulama wa lugha. Mfano wanadamu kwa mwanadamu mwingine mfano wake ni kama wa kichana. Tizama kichana, utapata meno yake mengine marefu, mengine mifupi, mengine yamevunjika, mengine yako hai. Haya ndio mfano wa wanadamu katika ulimwengu. Yamaanisha kuwa si wanadamu wote ambao kwamba wako na dhiki ambayo kwamba uko nayo, kama vile ambavyo kwamba wewe hauna dhiki ambayo kwamba mimi niko nayo. Kwa mfano mwingine, si wanadamu wote ambao kwamba wanaridhika kwa maisha ambayo kwamba walionayo, kama ambavyo kwamba wetu wingi tunasema kuwa maisha ni magumu, shida zimejaa, sadaka zitatolewa wapi? Ibada zitafanyika vipi? Watoto wetu wanapotea kwa sababu ya ulimwengu. La, ad-dunya sayabqa kamahi, dunia itabaki jailun ala jail, generation kwa generation itabadilika, lakini dunia itabaki kwenye iko. Lakini wenye dunia ndio wanabadilika. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kutufanyia mabaya, akitaka kuona sisi maisha mazuri, si Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mikono yetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mabaya na mazuri tunayatenda kulingana na nafsi zetu wenyewe. Basi kwa mabaya ambayo kwamba tunapata na shida ambazo kwamba tunapata, leo nimekuja kukupatia farsh, kukupatia mwelekeo ambao kwamba hutuba yangu nikaita Mafatihul Faraj, funguo za faraja, funguo za mafanikio kwa mwanadamu, funguo kwa tulizo la mwanadamu, funguo kwa starehe fupi ya maisha ya mwanadamu, ukaita Mafatihul Faraj. Katika funguo hizi, ndugu zanguni Waislamu, kama yaishu al-azmani al-mutalahiqa, kama vile ambavyo kwamba tunaishi katika zama zinazotembea, faqad tudhayiqu ad-dunya fi uyub al-ba'd, hii dunia itapatikana mara nyingine ina uzito kwa aibu za baadhi yetu, shida kwa aibu kwa shida ambazo kwamba tunapata kwa maisha yetu. Lakini al-azman wal-ibtilaat lam takun illa ikhtibaru lilibada. Tukumbuke lakini hizi shida, mitihani tunayopata hayaiji isipokuwa ni mitihani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameweka kwa waja wake. Yaani ukitaka kuishi katika hii dunia ni lazima ukubali kutahiniwa, ni lazima uingie katika ghurfatul imtihan, examination room, lazima ukubali, utake usitake. Taati liyuthiru Allahu ta'ala ibadi. Lakini mitihani haya Mwenyezi Mungu siku anatatuangalia nani atapata exam nani atapapua. La, mitihani haya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwenda kutukataza hizi nafsi zetu, kwenda kututakasa hizi nafsi zetu zilizochafu. Ndio tunapewa mitihani ya kila aina. Yaani mwanadamu leo amezaa kwa operation, mwanadamu yule amezaa wakati akiwa mtoto amemwacha ameenda mbele za haki, mwanadamu yule amezaa ameondoka yeye na mtoto wake, mitihani. Sasa katika haya mitihani, ndugu zanguni Waislamu, huwa ni katika moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuambia sisi kuwa mpaka muwe katika maisha ni lazima upate na changamoto. Bila changamoto utajisahau katika maisha haya mafupi ya ulimwenguni. Kwa hivyo, indama yashiddu dhiq dhiqa, wakati utakapoona shida zimekukamata zaidi, wayazidi ilaihim hamma, na ukapata hamu ya maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala, fala yalbith illa wala haquha alfarj, hakuna isipokuwa baada hizo dhiki zote ndani yake kunapatikana faraja. Ukiona usiku umezidi, ujue kuko karibu kupambazuka. Ukiona shida zimekukwaa zaidi, ujue saada ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu na wewe. Tofauti na sisi tunavyoamini, tofauti kwa fikra zetu tunazohisi. Tukiona tumekwaza kimaisha kidogo, tayari wasingizia Mara Ruto sijui nani, mara sijui budget imesomaje, mara sijui yani watu wamepandisha nini, mara sijui familia inanisubiri. La, inna ba'da dhiqi alfarj, baada ya changamoto zozote zinazotokea ujue kuko karibu sana kupatikana faraja kwa huyu mwanadamu. Fa inna ma'al usri yusra, Mwenyezi Mungu anasema baada ya ule uzito ambao kwamba unaopatikana hautobaki uzito ule mpaka kufa, bali maana yake baada ya uzito ule ni urahisi utapatikana, yusra. Inna ma'al usri yusra. Na Mwenyezi Mungu kila siku ako kwa wale watu ambao kwamba wanapata misukosuko zaidi, alafu anakuja kuwakunjulia katika maisha yao. Lidha hunaka iddatun khutuwat likhuruji al-insani min halatin hazina al-mahmuma. Kuna baadhi ya hatua leo tutazitaja takriban 10. Hatua hizi zitakuwa ni zenye kumtoa huyu mwanadamu katika hali yake ya huzuni na ya hamu kulingana na maisha yake. Ndio nikaita mafatihul farsh, funguo za faraja. Kwanza, anna nalja Allah ta'ala sa'atun qurba wala nalja lilibad. Kwanza, funguo ya kwanza ni ujue kwa mwanadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ako karibu naye, yani namna utakavyokuwa unaishi ujue uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Nalja lissamii, yani Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anakusikia kwa yale yote unayoongea, walbasir, na anakuona kwa kile ambacho kwamba unachokifanya katika maisha haya. Alqadir ala khilasatina min ahzanina, huyo Allah ni mweza kwa yale yote huzuni tulizo nazo, anaweza kuzibadilisha mara moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wallahi hashindi kuweka wanadamu wote katika utajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindi kumpatia kila mmoja nyumba yake ya kuishi, lakini la, kutakuwa na shida. Hebu mimi na wewe tuangalie Kenya mzima watu wakawa matajiri, utamtuma nani kwa pesa zile? Ndio kawekwa kuna hamali, kuna mgongeleaji chuma, kuna mwalimu, kuna daktari, sekta ala sekta, yani sekta maalum kila mahali, ili kupata connection ya maisha kuishi. Amekuja mtu na gari ataka kubebewa ile gunia ingizwe ndani, atamwita vipi mwalimu? Atamwita hamali. Hamali tajiri, utamwita nani? Ingelikuwa kuna shida juu ya shida. Jamaa huyu ni mgonjwa, atamwita seremala? Hapana, ataenda hospitali ampate daktari. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kutugawanya kulingana na nidhamu dunia, kulingamana na nidhamu hii ya dunia ambayo kwamba tunaishi nayo. Wa ila sote tungelikuwa maskini pia kungelikuwa na shida, kama vile ambavyo kwamba tunasema ukiwa tajiri ni mtihani na ukiwa maskini ni mtihani. Ukiwa na mke ni mtihani na usipokuwa na mke pia ni nini? Ni mtihani. Utaishi wapi bila mitihani? Kwa hivyo kwanza ujue unalolifanya Mwenyezi Mungu ako na wewe. Allah ni CCTV ya kila mwanadamu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea CCTV ya nafsi yako. Yaani ukiingia chooni, ukiingia sebuleni, ukiingia msikitini, ukiingia klabu, wewe kuna view inakupeleka pale. Ndio pale siku ya Kiyama watu watakuwa wanaonyeshwa zile sinema ambazo kwamba wakizifanya. Ndio utakuta baadhi yao wakisema ya Allah, hata hiki yani kidogo kama chungu, lakini kimeingizwa pale ndani. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia, waliopewa kitabu cha mkono wa kulia na watakaopewa kitabu cha mkono wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Hiyo ni ufunguo wa kwanza wa mwanadamu. Falaula idh jaahum biasna tadarru. Hapa ni ujue kwa Allah subhanahu wa ta'ala uko macho. Allah subhanahu wa ta'ala ni msikilivu.
Allah subhanahu wa ta'ala ni qadir kwa yote ambayo kwamba unayofanya. Pili, husnu dhannu billahi ta'ala. Katika ufunguo za faraja ya mwanadamu ni lazima aweke dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lile linalokusibu, lile zuri au baya, weka dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndio itakupelekea vipi? Itakupelekea utaepukana na shirki ya kwenda kwa waganga, itaepukana kwa dhana zako njema, dhana zako mbaya kwa watu waliokuzunguka, majirani wana hasad. Utaondosha dhana zako mbaya kwa walimu ambao kwamba waliokuzunguka, marafiki, ukiwa na husnu dhanna billahi ta'ala. Ukitaka kufanikiwa, baya litakalokusibu, shida zitakazokupata, kuwa hii ni dhana njema naweka kwa Allah subhanahu, kuwa ana lengo la kunifanya kama hivi, ana jambo litakalokuja, kama si sasa basi ni sasa hivi. Hapa ndio ile inakuja ile hadithi ya Allah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaposema kama tadinu tudan, yani jamaa unavyomfanyia mwenzako kitu basi hufi mpaka utakuja kufanyiwa. Nikupatie kisa kimoja. Kuna jamaa siku moja alikuwa gwiji kabisa, mapesa kibao, barobaro, shabu nashaa, yani fi hayatihi dunya, barobaro mwenye uwezo wake. Lakini katika nyumba ile kukapatikana kinyanya ambacho kwamba kinyanya kile kinatoa nyute, kimekula chumvi kinyanya kama kile. Sasa yule bwana anaona huyu nyanya amletea shida katika nyumba yake, kasri mzima pale kabisa, alafu kinyanya kiingia, anaona kinyanya kwa upandeni kule kinatoa nyute, aibun arun, aibu kubwa kwa mtu kama mimi. Ambapo kuna jambo moja nitafanya. Lakini alikuwa na shaka, alikuwa na barabara ndogo mtoto wake miaka 13. Wakaamua kwenda safari ya sokoni. Ya walad, namshi ila suq, hebu tuelekee sokoni. Akamwambia baba, madha nashtari, twende tukanunue nini wakati nyumba yetu kila kitu kipo. Nyumba yetu mafriji yamejaa, nyumba yetu yani makabati mingi, nyumba yetu yani vitanda kipi baba? Akamwambia namshi, twende, wacha fujo. Wakafika katika soko, wakaenda katika sehemu wanauza masanduku. Baba akamwambia mtoto, ya walad, kulli aina min alhabsh au aina min alsunduq nashtari, tununue sanduku la aina gani hapa? Akamwambia sanduku baba, nyumbani niko na kabati, si sanduku. La kitu gani? Nuridu an naj'ala jaddataka fihi, nataka kununua hili sanduku tuitie ule nyanyako ndani ya hili sanduku, kwa sababu unapata shida kila naingia, aibu kubwa. Akamwambia oh, sasa kijana akiona hivyo anaona kama ni desturi ya maisha. Kijana yule akamwambia baba, anashtari sanduku alhadid, basi tununue sanduku la chuma. Likay idha mata jaddati, atakapokufa babu huyu bibi yangu, naj'alaka fihi, itakuwa sina haja ya kununua sanduku lingine kukuingiza wewe wakati ukiwa mzee. Yaani baada ya kununua sanduku la mbao litaisha, wakati wako umekuwa mzee wewe, nitapata shida kununua tena sanduku lingine. Lakini nikinunua la chuma, zamu ya bibi itaisha hapo, itakuwa nitakuingiza tu, itakuwa maisha kama atadinu turudi. Wayassir wabashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Utakapopatikana na misiba yoyote, shida zozote, wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Min aina? Min Allah, umekuja kutoka kwa Allah. Wa ila Allah, na utarejea kwa Allah. Wa fi aina alana, uko wapi sasa? Hiyo ndio shida kubwa. Ukijua kwa umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na utaelekea kwa Allah sahihi. Sasa tunapozo al'an, waqtul mudari hii yatahaddathu anil hadir, uko wapi sasa? Unafanya yapi? Unajiandaa na yapi ili upeleke zawadi ipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo kitu cha pili, ndugu zangu Waislamu, tukitaka kufanikiwa katika maisha yetu, kuondoka na shida, na tuona shida ni katika desturi ya maumbile ya mwanadamu, Ni tuweke husnul dhanna billah, dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, mwanadamu atakapokumbwa na matatizo ni lazima awe na dua mutawasila, awe anadumu na dua. Kwa sababu gani? Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahadi yake ni kukujibu. Usipojibiwa ujue una kheri zaidi. Kwa sababu gani? Ukiomba dua ni kuwa ni kitu unataka wewe mwanadamu, ile dua ikajibiwa, hiyo ni kitu unakitaka wewe kwa nafsi yako. Dua isipojibiwa, si wewe hutaki hilo, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka, na matakwa ya Allah ni bora zaidi kuliko matakwa yako. Yaani mwanadamu anastahili atembee namna hii. Naomba matasbihi ya kila aina, ya kila rangi. Jamaa huyu ni mdomo wake umekuwa yani ni design ya mbuzi anavyomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akiangalia nyuma matatizo yani yamekuwa container hata si lori. Sema sasa hapa nilipofika sasa, hebu nipige stop hapa, tuingie kwa kina babu tuangalie maisha. Kwa hivyo ukiona unaomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ikajibiwa, ujue hiyo imetoka kwako, matakwa yako. Ukiomba dua na isipojibiwa, ujue ni matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na matakwa ya Allah ni bora kuliko matakwa yako. Na nanabishi hiyo ndio kitu ya kwanza ya kuweka mafatihu farji kwa mwanadamu. Ndugu zanguni, ni nyingi katika funguo za faraja ambazo kwamba mwanadamu anastahili awe nazo. Nikimalizia, twende tukawasome manabii waliotangulia. Tumwanze Nabiyuna Ayub alayhi salam. Nabii Ayub huyu bwana alipatikana na magonjwa ambayo kwamba mimi na wewe hatujawahi kuyafikiria, sio kushikwa, hatujakumbana na hayo magonjwa. Wacha kuyakumbana nao, kuyafikiria kwa Mwenyezi Mungu aweza akamtahini kwa magonjwa yale bado. Vipi Nabii Ayub? Nabii Ayub zama hizo mwanzo, ukumbuke, walikuwa wanaishi miaka, mtu akiishi miaka 300 yani ni kama kwetu kusema ameishi miaka 30. Zama zile akiishi miaka 300 ni kama kwetu kusema ameishi miaka 30. Waila walikuwa wakitembea miaka. Ndio Nabii Allah Ayub alipatikana magonjwa kwa miaka mingi, si siku shekna, pigwa na mafua tayari, waanza baridi kweli kweli, hali ya hewa sio, kichwa balaa. Huyo alikuwa na majeraha ya mwili wake mzima, wadudu wakiwa ni maskani kwenye mwili, wadudu wakiwa ni maskani yao ni mwili wa Nabii Allah Ayub alayhi salam. Lakini Nabii Allah Ayub, wallahi jamani, yastahili kuwa na imani swadika wa qalbin tahira, imani ya hali ya juu na moyo uliotakasika. Wallahi maisha haya ndugu zanguni ni mafupi sana. Lau ukijua mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayotukumba ni majaribio, ni kupita na ukijua maana ya kifo ni nini, basi utajua kuishi na watu vizuri. Nabii Allah Ayub hakuomba kitu chochote, hakumwambia Allah nipoze magonjwa. Kuna nini shekhe, haikutoka kwako hiyo. Hiyo imetoka kwa bingwa wa mabingwa aliyonyanyua mbingu saba pasina nguzo. Tulia, ya Rab, dua yangu ni hiyo, Rabbi inni massani dhur wa anta arhamar rahimin. Bas, dua hiyo fupi tu, lakini ina maana pana kabisa. Dua ya Ayub hakutaka kupozwa kwa haraka, iweze ni heri pale imekuja, lakini aliomba huu ulimi wake huu usiingie na shida ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ulimi peke yake. Wewe si unalia hauna viatu, wakati kuna mwenzako hana miguu ya kuvalia viatu. Wewe unalia mshahara ni mdogo, wakati kuna mwenzako hajui lunch atakula nini. Mahesabu.
Wewe unalia shekhena, shida watoto chungu mzima, watu wanaomba barabarani. Yaani ni maisha yapi unataka wewe, wakati haya maisha sio permanent, ni ya kuvunjika. Ikiwa hii nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaweza kuivunja kwa sekunde, vipi maisha yako ambayo kwamba mwanadamu umeumbwa na udongo? Udongo yani kitu hafifa. Yaani mwanadamu anastahili ajione kuwa yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni duni, kwa sababu umeumbwa na kitu unachokikanyaga lailan wa nahara, usiku na mchana unakanyaga, wewe umetokana na kule. Sasa ni yapi ya kujigamba? Ni yapi ya kugurusu nao katika maisha haya mafupi? Wallahi maisha mafupi, lakini yataka maandalizi makubwa, na katika maandalizi yao ni kuwa na subra na imani kwa lolote ambalo kwamba litakusibu mwanadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwezi. Twende kwa Nabii Yunus alayhi salam. Nabii Yunus msukosuko yake ndio ukaingia katika kuwasoma manabii wote. Kuna manabii watano wanaitwa ulul azmi al-khams. Hawa mitume, yani ni mitume waliopata misukosuko zaidi ya wengine, si kwa hawana misukosuko, yani zaidi ya wengine. Twende kwa Nabii Yunus alayhi salam. Nabii Yunus vipi? Nabii Yunus huyu bwana alikuwa wewe ni katika wale wanamaji. Sasa hivi tunaweza kusema ni wale manevi wa lugha za kwetu. Hawa ni watu ambao kwamba ukiishi sana maeneo ya bahari, wana maji hao. Lakini katika kule kule kwenye ile bahari ambayo kwamba yeye ndio anaitarajia katika maisha yake, yeye ndio anaona ni kitega uchumi chake, Mwenyezi Mungu anamtahini ndani ya kule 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 maeneo. Kama wewe mwana bodaboda, Mwenyezi Mungu atakutahini ndani ya bodaboda, utaenda kupiga juu shilingi 50. Wewe ikiwa ni mwalimu utatahiniwa ndani hapo hapo ulipokuwa ni mwalimu pale pale, yani Mwenyezi Mungu atakuonyesha mitihani pale pale. Ikiwa wewe ni mwanabiashara sampuli hiyo, ikiwa wewe uko na kazi fulani ni sampuli hiyo. Kila mwanadamu anahitaniwa kulingana na sekta ambayo kwamba uko. Yunus alayhi salam kwa haraka haraka, mara tu hut, mnyama wa baharini, samaki mkubwa akameza. Haya, ushamezwa na samaki, sisi tutasemaje shekhe? Tutakuswalia swalatul ghaib. Huyu jamaa ameenda mbele za haki tayari. Tutasema piga piga swala mara moja, unashauri. Lakini Nabii Yunus alayhi salam, kilikoni yawa kuna nini? Jamaa akaingizwa katika nyumba nyingine, yaani akaangaliwa, wewe umezoea kuwa katika watu, ukiwekwa katika sehemu moja utamkuwa na tawakkuli ya mtu yupi? Mtihani pale. Angalia Yunus alayhi salam, dua yake alisema hivi, la ilaha illa ant, hakuna yeyote ya Rabbi, yani kiumbe yeyote kwa nikiona ni takataka tu wale, hakuna hata mmoja. La ilaha illa ant. Na wale wanasema ndio pale ukimsilimisha mtu anasema ashhadu an la ilaha, ukistop hapo, licha kuwa ni Mkristo ameenda kuwa majusi tayari, umekanusha illa wa, ukisema hivyo kwa sababu ni istithna, yani hakuna yeyote isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanak, umetakasika, utakatifu ni wako ya Rabb, inni kuntu min adh-dhalimin. Bas, hiyo ndio ilikuwa dua ya Nabii Yunus alayhi salam. Yasemekana baadhi ya ulama akaishi masiku matatu katika tumbo lile. Alikuwa kila nini? Alikuwa akiishi vipi? Akiwa na imani swadika wa qalbi tahira. Ndugu zanguni Waislamu, lao tukaja na kwa Nabii Zakaria, Nabii Musa, misukosuko walipata, lakini walidumu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na imani nayo zaidi. Ndugu zanguni Waislamu, alaika bitaqwallah. Solution yote ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Shairi anasema alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, Yatika bil arzaki min haythu la tadri fakayfa takhafu al-faqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayru wal-hutu fi al-bahr. Mshairi anasema ni wajibu wako kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe umeghafilika, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yatika bil arzaki min haythu la tadri, riziki itakujilia kwa njia usiyojua. Mara tatu amekupiga tochi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Fakaifa takhafu alfaqra wallahu razika. Wewe mwanadamu, kwa nini unaogopa ufukara wakati Allah ndio mwenye kuruzuku? Yaani mwenye kuruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa uogope nini? Shida zako ziko wapi? Hamu, balaa. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku. Faqad razaqa at-tayra wal-hutu fil bahr. Tizame kunguru, anamruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, yeye na watoto wake. Anatoka wakati hajui wapi atapata, wapi atakuta. Akirudi anatoka na chakula na cha watoto wake, anapiga surplus na Allah subhanahu wa ta'ala. Walhutu fil bahri, hawa wanyama wanaona katika bahari. Waman dhanna, na yule yeyote ambaye kwamba atadhania anna riziki yati biquwwatin, kwa riziki inakuja kwa nguvu, yani mpaka jamaa wawe na misuli. Hapana shekha, ma akala al-usfuru shay'an ma'a nasab. Hawa ndege wangalikula nini kama riziki inapatikana kwa nguvu? Ndege unaweza kumshika ukamuua kwa kidole. Ikiwa riziki inatoka kwa kuwa na nguvu zaidi, vipi wangeweza kuishi hawa wanyama tunaoona? Tazulu ani dunya fa innaka la tadri. Mshairi anasema dunia itaondoka pia, wakati wewe hauijui itaondoka vipi. Idha janna al-layla hal ta'ishu ila al-fajr, itakapokuingia usiku, una uhakika gani utaipata alfajiri? Hakika ipi utaiweka ya kuipata alfajiri yako wakati tena usiku wa leo? Fakam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi ambao kwamba wamekufa wakati hawana maradhi ya aina yoyote, baghtatan walqabru sanduqul amal. Jamaa kuna siha zake. Juzi tu wallahi tulikuwa na mwalimu wetu mwanamke Muislamu, kabla ya kufa hiyo siku yake ya nyuma tulikuwa naye siha njema, na mwanamke yule alikuwa na uchungu wa mimba wallahi. Siku ya pili yake katika simu yake saa 12 anaweka WhatsApp status, wallahi saa 5 hatunaye, pamoja na mtoto wake. Yani wewe mwanadamu, yani ni vipi ambavyo kwa utajiweka kwa mimi nipo ngangari, mimi sina, ni kijana bado. Wallahi utakufa bila kuwa na ila ya aina yote maradhi. Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr, na wangapi wako hospitalini wanaishi lakini wanapumua kwa oxygen na wanaishi miaka yote, wao wanatembea mara moja. Ayuha alikhwa, wallahi mwanadamu anastahili apige mahesabu. Wallahi haya maisha tunaona ni kama leseni ya biashara, ni stahili upige makalculation vizuri, wapi ulitoka na wapi utaelekea. Ukijua hapo sehemu pawili, utajijua hapo ulipo. Nasal Allah al-afwa wa tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.